Qur'ani Allah ameshusha katika mtindo huo, lengo lake ampe thabati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, hili la kwamba tumesoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani, tuchukue ibra na tuondoke na ibra katika Qur'ani. Ayuha nasu ibadallah, Qur'ani haisomwi peke yake katika mwezi wa Ramadhani. Wallahi alazim, wako watu wamemaliza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani mara tatu. Wallahi alazim, kuna watu wamemaliza Qur'ani ndani ya Ramadhani mara nne. Wallahi alazim, kuna watu wamemaliza Qur'ani ndani ya Ramadhani mara mbili. Wallahi alazim, kuna watu wamemaliza Qur'ani ndani ya Ramadhani mara moja, na kuna ambao walikaribia kuimaliza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Wengi wa watu, tathmini husema, wakaagana na Ramadhani, wameagana na Qur'ani mpaka Ramadhani ijayo. Hili jambo si jambo la sawa sawa. Hili jambo ni jambo analifanya ambaye haelewi maana ya Qur'ani, haelewi yaliyowekwa na Allah kwenye Qur'ani, haelewi fadhila za Allah alizoziweka kwenye Qur'ani. Soma hadithi aliyoitaja al-Imam Muslim Abu al-Husayn rahimahullahu ta'ala kutoka kwa as-sahabi al-jalil Abu Umama al-Bahili Sudai ibn Ajlan radiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, endeleeni kuisoma Qur'an. Iqra'u al-Qur'an ay istamirru ala qira'atihi, endeleeni kuisoma Qur'an, si tu mwezi wa Ramadhani, endeleeni kuisoma Qur'an. Tija yake ni nini? Anasema fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, kwani Qur'ani itakuja siku ya kiyama ikiwa ni mwombezi ambaye amekuja kumwombea yule aliyekuwa akisoma. Uzuri ulioje kipindi ambacho umekata tamaa juu ya madhambi yako uliyoyatenda, una shaka na kuingia peponi, una yakini kwamba utatupwa katika shimo la moto wa Jahannam, alafu inakuja Qur'an. Qur'an kalamu Allah, Qur'an ambayo ni maneno ya Allah, inakuja Qur'an inakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Rab, usimuingize motoni huyu, ya Rab muingize peponi huyu, ya Rab alinisoma sana huyu. Haya ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali amepokea Imam Muslim rahimahullah hadith ya An-Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema yu'ta bil Qur'ani yawm al-qiyamah wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi taqdumuhu al-baqaratu wa ali Imran. Italetwa Qur'ani siku ya Kiyama, italetwa Qur'ani siku ya Kiyama, na wataletwa wale watu wa Qur'ani waliokuwa wakiifanyia kazi Qur'ani, wale waliokuwa wakiifasiri Qur'ani, wale waliokuwa wakisoma Qur'ani tilawatan wa tadabburan wa tafakkuran wa ta'ammula. Wataletwa hao, Qur'ani italetwa na wao wataletwa. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, taqdumuhu suratul Baqara wa Ali Imran, ikiwa imetanguliwa hiyo Qur'ani na suratul Baqara, ikiwa imetanguliwa hiyo Qur'ani na Ali Imran. Akasema ahlul ilm, kutajwa sura hizi mbili bil khusus kwa umaalumu ni dalili kwamba sura mbili hizi zina fadhila kubwa kwa Muislamu. Ni dalili kwamba Muislamu angalau ajitahid azihifadhi sura mbili hizi, Baqara na Ali Imran. Zitakuja sura mbili hizi kaannahuma ghamamatani au ghayayatani, zitakuja sura mbili hizi kana kwamba ni viwingu viwili, viwingu viwili vimetanda, vinakuja kumwombea shafaa, vinakuja kumwombea na kumfanyia shafaa aliyekuwa akizisoma sura mbili hizi, zinamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili halishii kwenye Ramadhani, hili walifanya Muislamu katika umri, wajitahid kadiri ya uwezo wako, kama ambavyo uliweza katika mwezi wa Ramadhani, weza katika mwezi wa Shawwal, Weza katika mwezi wa Dhulqa'da, weza katika mwezi wa Dhulhijja, weza katika mwezi wa Al-Muharram, weza katika mwezi wa Safar na mengineyo katika shuhur al-Islamia.